Ujambo ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel ambacho kinakuja kwako kila wiki. Na leo tena tuna kichwa kizuri sana katika somo la 8 ambalo lina kichwa kinachosema hekima kwa ajili ya kuishi kwa haki. Hekima kwa ajili ya kuishi kwa haki. Na kabla hatujaanza basi tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kujihudhurisha mbele zako ili tuweze kusikia wewe ukinena nasi. Fungua akili zetu, tusaidie tuelewe, katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Na ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokwisha kukwambia juu ya kichwa cha somo letu kinachosema hekima kwa ajili ya kuishi kwa haki. Fungu ni katika Zaburi 90 fungu la 12, nalo limeandikwa, basi tufundishe kuzihesabu siku zetu ili tupate moyo wa hekima. Kimsingi katika dunia yetu ya leo na miaka kadhaa iliyopita hapo, watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba mtu ambaye anakuwa na hekima basi ni yule ambaye ameendelea katika kusoma sana, au labda amekuwa mwanasayansi mkubwa au yule mwanafalsafa mkubwa sana. Na kuna mifano ya watu ambao wameaminika kuwa hivyo. Mfano akina Socrates, akina Plato na wengineo, wanasayansi wakubwa kabisa ulimwenguni ambao wamefanya mavumbuzi makubwa au huenda wametengeneza filosofia ambazo zimekuwa ngumu au zimekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo. Basi hao watu ndio ambao wameonekana kuwa na hekima. Lakini Biblia katika juma hili tutaangalia namna gani inatueleza juu ya mtazamo wake dhidi ya hekima. Na hapo tutaangalia Biblia inasema nini juu ya hekima, na tunawezaje kujifunza hiyo hekima katika mtazamo wa kibiblia. Lakini pia tutaangalia tunawezaje kuitumia katika maisha yetu ya kila siku hiyo hekima, na hatimaye tunapata faida gani ya kuwa na hekima ya kibiblia. Na juma hili tutaangalia katika mada kadhaa, na mwanzo tutaangalia hekima ya amri, lakini pia tutaangalia asili ya hekima ni ipi, na hatimaye kabisa tutaangalia hekima ya vitendo. Hapo tutaangalia tunawezaje kuitumia hiyo hekima ambayo Biblia inatueleza juu ya hekima hiyo katika maisha yetu na katika vitendo vyetu. Tukianza na hekima ya amri, natamani tusome katika kitabu cha Zaburi 119 fungu la 11. Neno la Mungu linasema, neno lako nalificha moyoni mwangu, nisije nikakutenda dhambi. Jambo la kwanza tunaloliona hapa ni kwamba hekima inapatikana katika neno la Mungu. Na kwa kusoma neno la Mungu tunaweza kujifunza kile ambacho Mungu anahitaji tukitende. Na katika somo letu la juma hili linanifurahisha kwa sababu linatueleza kwamba unapoweka neno la Mungu moyoni, kutokutenda dhambi, uwezo wa kutokutenda dhambi ni hekima kubwa ambayo Mungu anakuwa amempatia mwanadamu, na hiyo ni hekima ya amri. Unapofanya bidii katika kutenda amri ya Mungu, kuhakikisha kwamba unaepuka, unakimbia miguu yako isiguse dhambi, hiyo ni hekima ambayo Mungu anaiweka katika maisha yetu pale tunapojitoa kusoma neno la Mungu vizuri kabisa ili kufuata yale maagizo ambayo tunatakiwa kuyafuata. Mfano mzuri ni gari. Gari unapoenda kulinunua unapewa menyu, na ili uweze kuiendesha gari yako katika uzuri kabisa na kuepukikana na kuharibu hiyo gari ni kwa kufuata ile menyu. Na kitendo kile cha kufuata ile menyu na kuisoma vizuri, kufuata yale maagizo yaliyoandikwa katika menyu ile na mtengeneza gari, basi ni hekima kubwa, na hiyo ndiyo ambayo hata katika Biblia tunaambiwa ni hekima ya amri. Kuzishika amri sio tu mtazamo wa nje, kuna maanisha tabia na akili yetu ya ndani kufuata kile ambacho amri za Mungu zinaeleza. Lakini hebu tuangalie chanzo cha hekima.
Hekima chanzo chake ni kipi? Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 90 fungu la 12, neno la Mungu limeeleza, kwa hivyo tufundishe kuzihesabu siku zetu ili tupate moyo wa hekima. Aha, kumbe hekima inapatikana kutoka kwa Mungu, na inapopatikana kutoka kwa Mungu ili itufikie sisi, inahitajika kitendo cha kufundishwa kitokee hapo katikati ili mwanadamu aweze kuwa na hekima. Lakini hicho kitendo kinafanyikeje? Tunaambiwa na utufundishe kuzihesabu siku zetu ili moyo wetu upate kuwa na hekima. Unapojifunza neno la Mungu, utajifunza namna gani ya kuzihesabu siku zako, namna gani upo katika wakati wa mwisho wa maisha yako. Biblia si kitabu tu cha historia, si kitabu tu cha siasa, la hasha. Biblia ni kitabu ambacho kinaeleza juu ya yale ambayo bado macho yetu hayajayaona. Ufunuo juu ya maisha yetu, Biblia inafunua. Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu, kwa sababu Mungu ni chanzo cha hekima, na kusoma neno la Mungu kunamaanisha kwamba unatengeneza uhusiano wako na Mungu, unatengeneza utayari wako wa kuwa karibu na Mungu kwa kusikia maagizo yake, kwa kusikia neno lake. Watu wengi tumezoea tu kwenda kwa Mungu kumwomba. Kila siku asubuhi tunavyoamka tunamwomba Mungu, mchana tunamwomba Mungu, jioni tunamwomba Mungu, lakini hatuchukui muda wa kusikia maneno ya Mungu kutoka kwake kuja kwetu. Hatuchukui muda wa kusikia maneno yake akitufundisha hekima yake sisi. Hivyo basi unapochukua muda wako na wakati wako kusoma neno la Mungu, na neno la Mungu hilo liweze kukaa katika fikara zako, katika akili zako, ndivyo ambavyo Mungu ananena nawe, ndivyo ambavyo Mungu anakufundisha hekima wewe. Na hivyo kama unahitaji kuwa na hekima, soma neno la Mungu kila siku. Hakika hautakuwa kama mtu wa kawaida. Hekima katika majaribu. Hii ni mada nyingine ambayo nahitaji tu iangalie. Wana wa Israel katika jangwa, wao wenyewe wanasema wanamjaribu Bwana. Na ukiona katika mahali ambapo kuna mahali walifika na kukawa hakuna maji, na wao kwa fikara zao wakaanza kumjaribu Bwana kwa kuzitumia nguvu zao wenyewe kuhitaji kuyatoa maji. Na walifanikiwa kufanya hivyo, lakini kwa kufanya hivyo walikuwa wamekosea maagizo ya Mungu. Na hivyo Mungu anaendelea kusema, ukisoma katika Kutoka 17 fungu la 5 hadi la 6, unaona Mungu anasema wana wa Israel wamemkosa, wamemkosea kabisa kwa namna ambavyo wamefanya. Na kinachotokea hapa ni kwamba wao walidhani wanamjaribu Mungu, lakini Mungu alikuwa amewapatia jaribu ili waweze kulishinda hilo jaribu na kuingia katika wingu au katika sehemu ya washindi walioshinda majaribu. Lakini hawa watu walishindwa jaribu. Majaribu bila ya hekima. Ni kwa nini walishindwa? Ni kwa sababu hawakuwa na hekima ya Mungu. Kama wangekuwa na hekima ya Mungu wangeweza kushinda. Ndugu mpenzi mtazamaji, majaribu mengi yamekuja katika maisha yetu, lakini yametushinda kwa sababu hatukuwa na hekima. Hatukumweka Mungu mbele katika hayo majaribu ili tuweze kuyashinda. Lakini hebu tuangalie watu waliotumia hekima katika majaribu. Tunamwona Yusufu. Yusufu katika nyumba ya Potifa alisingiziwa na akaingizwa katika jela ambapo alifungwa katika sehemu yenye vyuma isiyo na uwezo kabisa wa kutoroka. Lakini alikuja kuonekana mshindi na kuja kupandishwa na kuwa waziri mkuu kwa sababu alitumia hekima ya Mungu katika kufanya maamuzi yake. Unapotumia hekima katika kufanya maamuzi, hakika hata jamii yako itakuona wewe sio mtu wa kawaida. Wewe una Mungu katika maisha yako.
Sasa hebu tuangalie barabara ya uovu. Mtu anapokosa hekima, nini kinafuata hadi anaangukia katika uangamivu? Jambo la kwanza ni kwamba moyo huelekea kwenye uovu. Ukisoma katika Biblia tunaelezwa usiruhusu moyo wangu uelekee kwenye jambo baya. Katika kitabu cha Zaburi unaona haya maneno ambayo waandishi wa Zaburi wameyaeleza vizuri kabisa kwamba usiruhusu moyo wangu uelekee kwenye jambo baya. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 14 fungu la Zaburi 141 fungu la 4 imeandikwa, usiuelekeze moyo wangu kwa neno lolote baya, kutenda matendo maovu pamoja na watu watendao maovu, wala usiniache nile vyakula vyao vizuri. Hiyo ni sehemu ya kwanza, moyo huelekea kwenye uovu. Ukisoma katika Biblia, moyo sio huu unao pump damu, lakini moyo ni fikra, akili ni akili yako, kile unachokifikiri. Baada ya moyo kuingiwa na uelekeo huo wa kwenda kwenye uovu, mtu huyo anaingia katika kutenda dhambi. Na akisha tenda dhambi, Roho wa Bwana akimjia na kumwelekeza kwamba atubu, anapozidi kugoma kutubu, anaangukia katika sehemu ya tatu ya kufurahia uovu. Hiyo ndiyo barabara ya dhambi. Lakini baraka za kutenda mema ni nyingi. Unapoamua kuachana na barabara hiyo ya dhambi na kutenda yale yaliyo mema, kuna baraka kadhaa hapa ambazo nahitaji nikueleze na zipo katika kitabu cha Zaburi. Jambo la kwanza, tutabarikiwa. Ukisoma katika Zaburi 1 fungu la kwanza tunaelezwa namna ya kukimbia barazani mwa watu wanaotenda uovu, na tunaelezwa kwamba tunapokimbia tutabarikiwa. Lakini jambo la pili ni kwamba kazi zetu zitafanikiwa. Wazao wetu watakuwa na nguvu. Hiyo ni baraka nyingine. Lakini pia tutapokea vitu vizuri na utajiri. Si hivyo tu, tutatembea katika nuru ya Mungu. Tutasimama na tutasimamia mambo yetu vizuri. Hatutateleza na tutakumbukwa na Mungu. Lakini pia hatutaogopa habari mbaya. Habari mbaya zinapokuja inakuwa ni sehemu tu ya maisha, kwamba unaamini Mungu amenipitisha katika sehemu hii ili niweze kuwa na nguvu zaidi. Lakini pia tutashinda adui yetu anapokuja na tutawashinda adui zetu. Lakini pia tutainuliwa katika utukufu. Mungu atatuinua katika utukufu na hatimaye tutarithi ufalme wa Mungu. Kuna nukuu hapa kutoka katika kitabu cha Siku Hii na Mungu, This Day with God, April 18. Hii nukuu inasema hivi: ninapofikiria kazi ambayo Mungu anafanya kwa mwanadamu aliyeanguka, ninapotea kwa mshangao kwamba Mungu atachukua maskini, viumbe walioanguka na kuwaletea nguvu za ndani na za kimaadili, kwamba kutakuwa na utendaji wa ndani wa neema yake kubadilisha tabia ambayo Mungu anawaandalia. Mungu anahitaji tubadilishe tabia ambazo anahitaji tuwe nazo. Mungu hatamani tuendelee kubaki na tabia za zamani. Niumbie moyo mpya, uniondolee moyo wa nyama, uniondolee moyo wa jiwe na uniwekee moyo wa nyama. Hayo ni maneno katika Biblia. Mungu anahitaji kuweka moyo wa nyama, moyo ambao ni rahisi na sio moyo wa jiwe usio na uhai, ambao hauwezi kubadilika, na unapojaribu kuubadilisha utavunjika. Mungu anahitaji tuwe na hekima, na hekima hiyo tutaipataje? Kwa kujifunza neno lake, kwa kumweka Mungu mbele. Kitabu cha Zaburi ni kitabu kilichosheheni baraka njema za wale watu wanaoomba hekima na wanaotumia hekima ya Mungu katika kutenda kazi. Kwa nini leo usiwe mmoja wao wa hao watu ambao wanazipokea baraka za Mungu kwa kutenda yaliyo mapenzi yake, ya kufuata yale Mungu ambayo anayaagiza? Amua leo na Mungu atakusaidia. Mungu akubariki sana, tukutane wiki ijayo.